Kitu nitakachowaambieni ni hiki ambacho sikuwaambieni siku za nyuma. Wakijaribu kuengua mgombea wetu mara hii, so wimai. Nanisikia? Anaye msimamizi wa uchaguzi wa vijiji, mtendaji wa kijiji. Mtendaji anakaa hapa. Unaijeshi. Ogombana mapolisi waanga nei nahuri. Ogombana migambo miangapi? Na mwachaje? Halafu aengue wagombea wenu mwache salama, sio? Mwambieni mtendaji wa kijiji. Na mimi nasema mchana kweupe, engua mgombea wetu mara hii na uhame na kijiji. Na wewe utakayebakishwa ili uwe mwenyekiti tusiye kuchagua, ukibaki peke yako na wewe uhame kijiji. Wamaho wimai. Ontagaya. Haya maneno nayo yasema ni magumu kweli kweli. Tunaenda kwenye uchaguzi tena. Kitu nitakachowaambieni ni hiki ambacho sikuwaambieni siku za nyuma. Wakijaribu kuengua mgombea wetu mara hii, so wimai. Nanisikia? Mtendaji ugihago pe. Ugihago. Wa kijiji, anaye msimamizi wa uchaguzi wa vijiji, mtendaji wa kijiji. Ugihago. Timoge hanayo hapa. Halafu aengue wagombea wenu mwache salama, sio? Nimwamuleka waengua wagombea anyu alafu mwamweka wo ogitai yapo ya obaya sawani. Obaya sawa asawanyu. Nibera michango sa devi. Kwa sababu mtakuwa mnayataka. Mtakuwa mnayataka. Kama hamyataki, mwambieni mtendaji wa kijiji. Na mimi nasema mchana kweupe, engua mgombea wetu mara hii na uhame na kijiji. Na uhame na kijiji. Na wewe utakayebakishwa ili uwe mwenyekiti tusiye kuchagua, kama ilivyokuwa 2019, mnakula njama huko, mnajua tutawashinda, mnaenda kupanga kuengua wagombea wetu. Ukibaki peke yako na wewe uhame kijiji. Ukikubali kuongozwa na mwenyekiti hamjamchagua, waya sawanyu. Mulefe michango se. Mohandio nang'ana. Mohandio ndori. Mohandio lalamika. Mohandio lalamika. Mtakuwa mmefanya nini? Mtakuwa mnayataka wenyewe. Haiwezekani mtu aengue wagombea wenu ili alete mgombea wao asiyechaguliwa, mje mlipishwe mamichango, mchakae muwe maskini, halafu namwacha tu. Wamaho wimai. Mkiwaruhusu shauri zenu, mtakuwa mnafanya nini? Mnayataka. Montagayet. Haya maneno nayo yasema ni magumu kweli kweli. Lakini ukweli ndio huo. Atakaye engua mgombea wetu anatafuta vita na wananchi. Atakayebakishwa kuwa mgombea pekee wa CCM ni adui yetu wote. Sinasema michango imerudi. Wanataka waendelee kutawala hata wasipochaguliwa ili waendelee kuwanyonya. Mnakubali kuendelea kunyonywa wenyewe wananchi wa Misugha? Mnakubali kuendelea kunyonya? Kwa hiyo segare gosere khani gosere kwa hume icha. Kwa hume mumwe hare kinyano kwa humame ahonge bario. Hii mambo ya kuenguana haya, unaondoa wagombea wetu wanabaki wa CCM peke yao ili tusifanye uchaguzi, hatuyataki tena. Na ni wajibu wetu sisi wanakijiji wa Misugha kuhakikisha hayatokei. Mtendaji anakaa hapa, Unaijeshi ogombana mapolisi baanga ne inahuri. Ogombana migambo miangapi? Mnamwachaje? Mnamwachaje adui anayewachezea namna hii? Kocha kwangu kipya ni hicho. Msije mkakubali upuuzi wa mwaka 2019. Kwa sababu wameitisha uchaguzi, tufanye uchaguzi. Hakuna uchaguzi kama upande mmoja ndio na wagombea, upande mwingine wagombea wameenguliwa. Mnataka uchaguzi, tufanye uchaguzi. Tuwashinde mchana kweupe. Na tukiwashinda, haya mageti haya si tuliyaota kuni kipindi fulani? Pia hile. Tunazungumza mambo mapya na hakutakuwa na mgambo wa kukamata kuku au kuchangisha mtu yeyote. Na bado mvua itanyesha. Behio ya mbua. Behio ya Antoni. Behio ya mbua. Behandio go hasi. Sawa sawa. Naelewana jamani? Sasa huo ndio ujumbe wa kwangu. Hii gari ndio niliyokuwa nayo siku nashambuliwa. Na kama ukiangalia, hebu rudisha nyuma. Na nyinyayo nao tunaitengenezea mpango hapa hapa. Sawa sawa. Ili mradi CCM asipate chochote Misugha, asipate chochote jimbo zima hili, ili tukapigane kwingine ambako hawako imara kama sisi, tukawaongezee na wao nini? Nguvu. Pario nikwa hendoi hii holota ne jasoga yei tutaiondoa, na nyie mnajua. Naelewana? Unario yao ya nanya pa. Tina daha. Onde kinende mukurano gekio na sioyo na makiongo. Orhana pario.
Mheshimiwa, nimbe kidogo ni kabla kuja safari yako.
Sasa orhana ogwemba gemi.
Kwa uzuri Mgimi ho.
Ogwemba wimbo wapi?
Leso, leso none ye. Leso kotoni anye, soko toni anye. Leso soko.
Watahare.
Asante, safari njema ndugu yangu. Asante bwana.
Sasa niseme la mwisho, manake nimekuja hapa. Niseme neno la mwisho. Hebu weka hiyo gari sawa sawa. Unasikia? Hivi ndivyo walivyofanya. Haya unayoyaona haya yote ni matundu ya risasi. Unanielewa? Na zote zilielekezwa kwangu, nilikuwa nimekaa ndani hapo. Hapa kwenye huu mlango peke yake, hizi ambazo unaweza ukazihesabu hizi yako 20. Wapiga risasi 20 mlangoni hapo. Kwenye dirisha, kwa sababu dirisha lilivunjika, hatujui walipiga ngapi. Lakini hizi ambazo unaweza ukahesabu 1, 2, 3, 4, 5, ngapi ngapi ngapi, ziko 20. Sawa sawa. Na kati ya hizi 20, 16 zilinipata. Hapa walipiga 6. Unaona? Unaona? Walipiga 6 hapa. Kwa sababu walikuwa wanajua niko hapo. Kwa hiyo walipigia Size kama hii hapa. Hapa. Unaona? Kwa walimiminia risasi kweli kweli. Kwa hiyo upande huu peke yake. Upande huu peke yake, na nyingine walipiga hapa. Unaona? Upande huu peke yake walipiga risasi ambazo unaweza ukazihesabu 27. Unaona? Ambazo unaweza ukazihesabu ziko 27. Unaona? Kama hapa. Kwa upande ule wa upande wa pili walipiga risasi 6 zingine. Hiyo walikuwa wanakimbia, wakati wanakimbia wanaondoka wakapiga risasi 6 upande ule. Na hizo ni zile ambazo unaweza matundu yake yapo. Naelewa? Kwa hiyo niliokokaje hata mimi sijui. Naelewa? Sijui kwa sababu risasi zote hizo na 16 zilinipata ni Mungu tu. Naelewa?
Asante sana.
Na mpaka leo hakuna mtu aliyekamatwa, hakuna mtu aliyehojiwa, hata mimi sijawahi kuulizwa na polisi hivi ilikuwaje, hakuna. Yogi uranja mara.
Asante sana.
Yogi uranja
Mara.
Kazi hiyo. Ni mupanga. Mutaraye? Ni mupanga. Ni mupanga kwa tufanye nini? Tufanye kazi, sawa?
Sawa.
Tufanye kazi. Tusisahau hii, lakini tufanye kazi ya kuwashughulikia sawa sawa.